Zai, naomba uniache. Tena ukae mbali kabisa na mimi. Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye unaweza kuishi na ndugu wawili?
Wakati unatoka hapa uliniaga unaenda kuonana na mtu muhimu. Kumbe mtu mwenyewe ndio yule.
Hamna shughuli uliofanya, kuchora kote huko mpaka najichafua, angalia ulivyonitoa.
Angalia picha hiyo, picha hiyo. Unamaanisha nini? Nashindwa kukuelewa. Au unafikiria nini kwenye kichwa chako?
Bila shaka utakumbuka sura yake.
Ndiyo boss.
Na cha kuongezea, anaitwa Twizy. Anatakiwa akamatwe. Ila cha kwanza inatakiwa ufanye uchunguzi, tujue utaratibu wa maisha yake uko vipi. Sihitaji akamatwe kwa nguvu, nahitaji utumie akili mpaka aingie mkenge. Na hofia kama tukitumia nguvu, ulimwengu utafahamu kuwa mimi ndo nimfanye hiki kitu na utanichukia zaidi.
Usijali boss, hilo limeisha. Sijawahi kufeli katika kazi zangu.
Nakuaminia sana.
Twizy, jana nimeongea na rafiki yangu ambaye anafanya kazi Oman. Akadai wiki 2 zijazo atakuja Tanzania. Kwa hiyo nimemwagizia simu nzuri tu ambayo utaipenda. Wakati tunaisubiria ile, naomba utumie hii.
Yeah, unanifaa, unanifaa, yeah. We unanifaa, unanifaa baby, macho yako kinitaza.
Hii itakusaidia kwa siku 2-3 hizi wakati tunaisubiria hii nyingine. Najua sio nzuri sana, lakini itakusogeza sogeza.
Yaani kiukweli mpaka nakosa neno la kusema. Ila asante sana Naila. Mungu akuzidishie zaidi.
Usijali Twizy. Hili ni jambo dogo tu, ila mambo mazuri yanakuja.
Asante sana kuniletea simu.
Habari yako kaka?
Safi tu, mambo ni aje?
Ah, mimi niko poa. Ila samahani kaka, lengo nifike kwa Mr. Ben. Unaweza kunionyesha anapoishi?
Hapana kaka, sipafahamu. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni katika huu mtaa.
Oh. Kumbe hata wewe ni mgeni?
Ndiyo kaka, mimi ni mgeni.
Da, sawa kaka. Lakini nimependa sana ulivyochukua muda wako na kunisikiliza. Inaonekana wewe ni mkarimu sana, eh? Ah, sorry. Unaonaje kama tungekuwa marafiki?
Ah, hilo halina shida kaka, kwa sababu sisi ni wanaume. Yaani ni vitu vya kawaida.
Asante sana. Basi ningeomba uniandikie namba zako.
Ah, sawa. Hii hapa.
Ah, asante sana. Mimi naitwa Chesco.
Mimi naitwa Twizy. Nice to meet you bro.
Sawa basi, nitakucheki.
Maana hata hivyo naweza nikasema ni neema ya Mungu tu. Maana na mchongo mkubwa sana wa pesa. Kwa yeyote atakayehitaji naweza nikamuunganishia, hata kama ni wewe unahitaji. Kwa hiyo lazima nitakucheki tu.
Haina shida brother, mimi nitashukuru sana.
Haina noma.
Ah, poa.
One love.
Mai. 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 Masikio. Mai. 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 Nilikumisi sana.
We nawe siku hizi umezidi, yaani kidogo tu huyo unaboa.
Kwa nakosea.
Amna, wewe unajua kama hapa sio sehemu sahihi na kaka yuko ndani akitukuta.
Asharudi.
Ndio.
Si uniambia sometime arudi usiku.
Ni mara moja moja, sio muda wote. Sasa hivi yuko ndani.
Sawa. Nimekuja tu wakati. Sasa hivi naweza nikaenda kulala sasa nikakuta usiku.
Ongea pole pole. Sawa basi nenda.
Kiss. Bye. Good night.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah. Lazizi unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue, venye nakupenda wewe.
Kibenteni, Kibenteni.
Mpaka wakati huu sijui nichukue maamuzi gani kwa Teddy, binti ambaye aliweza kuchukua namba moja kwenye moyo wangu.
Wakati mwingine wanawake tunawachukua tukiwa na pesa, tunasahau kabisa kama zitakuja kuisha. Hasa ikifika hatua hiyo ndo tunakuja kupoteza wengi wao ambao tulishajiweka kwenye mioyo yao. Kumbe wao unakuta walikuja kwa ajili ya pesa tu.
Shadow, udemu nimetoka naye mbali mno na nimepita naye katika kila nyakati. Yaani kiufupi, Hakuwa na mimi kwa sababu ya pesa. Kwa nashangaa kwa nini ameamua kubadilika.
Lakini wakati mwingine unaweza kukuta sababu ni marafiki zake. Unajua, kwa wakati mwingine marafiki wanakuwa na ushawishi mkubwa sana. Kwa ushauri wangu, naona umpatie muda, anaweza kubadilika.
Lakini kwa sasa akili yangu yani imeelemea sana kwa Neila. Yani sijui ni shetani gani ambaye alinikuta mpaka nikaamua kumfanyia vile. Da.
Hem, tuliza kwanza moyo wako. Baada ya hapo, ipe akili yako nafasi ya kufikiria.
Sawa kaka, nashukuru kwa maneno yako, angalau umenifungua kidogo.
Sawa kaka, tutajulishana itakapokuwa. Acha mimi niondoke, si unajua mambo ya ofisini tena.
Basi sawa kaka.
Haina mambo.
Wow. Hakika umependeza sana binti ambaye unaenda kufanya kazi kiwandani.
Hata wewe umependeza sana, mashallah. Alafu kitu chenyewe umesahau. Ukimsifia mwenzako, ukimalizia malizia na neno mashallah.
Ah, mashallah. Narudia sasa. Hakika umependeza sana binti ambaye unaenda kufanya kazi kiwandani. Mashallah.
Asante.
Mimi na habari njema. Si kama surprise eh? Tupo humu sasa hivi. So unaona kabisa nimekuweka kwenye wallpaper. Hayo ni mapenzi ya dhati.
Twizy, umepata wapi pesa kununulia hii simu?
Ah, na ndugu yangu imetokana kijiji hiki. Kwa kaniletea kama zawadi.
Nzuri. Twizy, isijekaa mimi unanishindisha hapa kumbe wewe mwenzangu ni jambazi. Usiku unaenda huko unafanya madili yako. We simu hii kweli jamani?
Wewe ukiniangalia kuna jambazi anakuwa hivi. Sawa, by the way, na vitu viwili muhimu sana ambavyo vimefanya nikuite hapa Mai. Nahitaji tuweze kudiscuss kwa pamoja. Jambo la kwanza ni kuhusu kupanga. Utafute chumba somewhere, uache kuishi maisha ya kunyanyasika. Tupange. Jambo la pili, nahitaji nikuchumbie.
Eh?
Nahitaji nikuchumbie.
Yaani unichumbie mimi?
Uko tayari?
Ndiyo, kwa nini nisiwe tayari?
Jambo la kwanza Mai, mimi nahitaji tuanze na kupata sehemu ya kukaa. Sipendi sana jinsi ambavyo unakuwa mnyonge, sometimes nakuwa limited sana kukutana na wewe, mara kakako mkali. Nahitaji tuwe na uhuru na mahusiano yetu. Alafu baada ya hapo itabidi nikaone wazazi wako.
Hakika wewe ni mwanaume tofauti sana. Yaani kwa muda mchache ambao tumekutana na bado una mipango hiyo juu yangu. Najivunia sana kuwa na wewe.
Mimi nahitaji uwe mali yangu, yani nisiwe na limitation yoyote. Kama tunashinda, unajua hata dini zetu zinatushauri sana masuala yako. Ndio maana nataka nifanye hivyo.
Na ukifanya hivyo tutamfunga kaka mdomo, maana anaamini eti wewe ni muuni.
Yeah.
Yaani simu umenunua jana tu na ushaanza kupigiwa.
Sorry. Hey kaka. Ehe. Mimi kuna sehemu nipo. Nadhani tukutane ile sehemu ya jana. Sawa, chap tu, yani chap kama dakika 5 hivi nakuja. Hapo.
Ni nani? Na unataka uende wapi?
Huyu ni rafiki yangu mpya ambaye tulikutana jana. Aliniambia kuna kazi ataniunganisha, kwa hiyo nadhani kuna maelekezo anataka kunipa. So ngoja nikimbie tu chapu nikamuone. After hapo nitakufuata, sawa?
Sawa.
Mbona kama umenuna?
Hamna neno.
Yaani. Nikuachie tambo?
Nenda nalo.
Kaka vipi?
Kaka, nishafika bana.
Uko? Okay, nakuja dakika 2.
Hapa.
Usiogope. Mimi ni rafiki yako Chesko.
Sasa mbona umekuja na mavazi haya?
Usijali. Haya ni mavazi ya kawaida tu. Wacha nimpigie simu boss ili tuje tumalizane kabisa.
Samahani kidogo. Kaka, kwani huo mpango unahusu nini?
Wewe relax tu. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Yes boss. Sisi tayari tulishafika eneo la tukio. Tunakusubiri wewe tu. Ndio. Tupo wote wawili.
You're my moonlight, all night. Silali sipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa. Tumeshapinga mapenzi, nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye.